Unapouza high ticket usionyeshe bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Kitu pekee ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni kuweza kuuliza maswali, kuweza kumjua, je, huyo mteja ambaye unamhudumia anataka nini, ana tatizo gani? Then baada hapo ukishaweza kufahamu, ndipo unapokuja kuongea nao. Na unapokuja kuongea nao unatakiwa uweze kufocus kwenye sehemu tatu. Kwanza uweze kujua diagnosis. Unauliza maswali kuweza kutambua kwamba je, kulingana na mahitaji ambayo yeye anayataka au tatizo ambalo yeye analo, je, una uwezo wa kutatua? La pili, unatakiwa kuweza kujua pain yake, maumivu ambayo anayapitia, kitu gani ambacho kinampa hofu, kitu gani ambacho kinamtia hisia. Then baada ya hapo unatakiwa kuweza kujua matamanio yake. Huyo mtu anatamani nini? Kipi kikubwa anacho desire? Kitu gani ambacho anakitamani sana? Ukishaweza kufocus kwenye haya mambo matatu, then customer mwenyewe ataweza kukuambia kwa hiyo bei yake ni shilingi ngapi na nitaipata vipi. Hapo ndipo unakuja unamtajia bei ya bidhaa au huduma ambayo unaitoa, then baada ya hapo yeye ndo atafanya maamuzi. Kama yupo tayari kulipia atakwambia namba malipo. Hapo ndipo unapouza high ticket.